Leo tulipokutana hapa tulikuwa na malengo sisi kama vijana wa kike na wa kiume katika taifa letu la Tanzania. Sensa inatuambia tuko 75%. Tarehe 29 tukatumia haki yetu ya kikatiba tutoke tukapige kura. Mwanazuoni mmoja kutoka Kenya, Profesa Lumumba, aliwahi kusema ni katika Afrika peke yake, nchi pekee ya Tanzania ndio unaweza kuwa umezaliwa Mara ukaja kuishi Mwanza, ukatoka kuzaliwa Mwanza ukaenda kuishi Arusha, ukaenda Mbeya na ukapata uongozi. Tunapoenda kupiga kura tuzingatie usalama wetu, haki yetu na msingi unaotufanya tuendelee kuendeleza maisha yetu ya kila siku. Tukutane tarehe 29 tukapige kura, tuwachague viongozi ambao watatuvusha. Tumeona kila aina ya jitihada za viongozi tunaowataka kwa mifano, kwa haki, na ninyi ni mashahidi, na leo tuko hapa. Twendeni tutoke tukapige kura. Bwana wa mbinguni awabariki sana.
Bila amani hata pikipiki zetu hatuwezi tukaziendesha. Uongo kweli? Uongo kweli? Amani yetu ndiyo maisha yetu. Nchi yetu imedumishwa amani hii kwa muda mrefu sana. Tunayo sababu ya kuidumisha amani hii mpaka vizazi vyetu amani hii waikute. Watu wangu wa nguvu, uliko hapo wewe, kila mmoja akawa balozi mzuri wa mwenzake na akamweleze kwamba amani yetu wa Tanzania ndiyo maisha yetu.
Baada ya amani ni maisha yetu. Twende tukapige kula. Baada ya kupiga kula tuendelee na majukumu yetu, maana baada ya yote ni maisha mbele ya safari. Sio tukae tukadanganyike, mara mtu anakwambia twende tukaandamane, sijui tufanyeje. Kwa hiyo tarehe 29 ninasisitiza wakina mama, twendeni kwa wingi, twende tukapige kula, tumpigie kiongozi anayetufaa. Baada ya hapo, wakina mama lishe muendelee na majukumu yenu, na wakina mama wanaopikia wanaume zetu majumbani, twendeni tukapike na maisha yaendelee.
Kwa hiyo sisi kama wamiliki wa vyombo vya moto vya daladala mkoa wa Mwanza tumejipanga vizuri kuhakikisha tarehe 29 tunatiki hapo vipi, na tunahakikisha tutawasomba watu vizuri, na niwaombe tuifikapo tarehe 29 tujitokeze tukapige kura, tuchague rais wetu ili amani iendelee kutawala na uchumi uendelee kukua.
Kwa sababu hili ni swala la kikatiba, tujitokeze. Wenye umri kuanzia miaka 18, tarehe 29 tujitokeze kwenda kupiga kura, na pia vile vile tukimaliza kupiga kura turudi nyumbani, tusikae kulinda kura, kwa sababu jeshi la polisi lipo, mawakala wetu wapo, watasimamia hilo swala.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.